Na jikoni walikuwa bize na kupika misosi na pilau, lakini Yesu anasema heri wale wanaopenda neno la Mungu, hao ndio waliobarikiwa. Mama mmoja akamkuta Yesu yuko kwenye mkutano, akamwambia heri tumbo lililokuzaa, akamwambia heri na manyonyo yaliyokunyonyesha. Yesu akageuza kibao akasema, afadhali wale wanaosikia neno la Mungu na kulishika.
Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Sijasikia, mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga vigelegele kwa Yesu Kristo. Haleluya!
Tunaenda mbinguni. Pigie Yesu makofi mengi. Hebu mwambie mwenzio tuko pamoja. Mwambie tuko pamoja. Niseme machache, tunamshukuru Mungu pia tunaye leo ndugu yetu mtumishi wa Mungu Afande Mipango. Afande Mipango sio mgeni hapa eti eh? Sio mgeni. Nakumbuka mara ya kwanza kufika hapa tulikuwa tumetoka kule kwenye kikao kwa kamanda kule, nikakutana naye kwanza. Mara ya kwanza RPC alimpaka kuja kwenye mkutano kumwakilisha, tukawa tumefahamiana. Akaniomba kuhubiri kwa mara ya kwanza, nikamuuliza swali, umeokoka? Maana madhabahu hii inakanyaga watu waliokoka. Akasema usiwe na shida baba, mimi niko vizuri. Siku moja atoka kule mkoani kwa kamanda, akaleta na gari yake mpaka hapa. Akafika akaingia ndani akaanza kuomba. Nikamtazama kwenye kuomba, nikasema atakuwa ameokoka. Nikaanza kumfuatilia kwenye wokovu, nikaona yuko vizuri. Akaja akatuhubiria siku ile, jamani, sikuwa furaha eh? Tulibarikiwa eh? Sasa mtumishi wa Mungu anapenda kuimba, ni mhubiri lakini anapenda kuimba. Kwa hiyo tunaye leo hapa, lakini leo yuko na timu yake, watu wa kamera, lakini tunaye Victor, na huko mbele tunatamani sana na sisi pia kama kanisa tuwe na kamera. Tunataka mambo yetu yawe yanaenda. Unajua sasa tuko kisasa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaye leo mtumishi wa Mungu hapa, ataimba na ni machachari mzuri. Ataimba na kisha imba atahubiri mpaka saa 7 kamili atakuwa amemaliza. Alafu tutaenda nyumbani. Saa 10 kamili tutakuwa hapa. Saa 9 na dakika 40 viongozi wa kanisa tutaanza ibada. 10 na robo mhubiri atasimama. Kama atakuwa na muda atahubiri na jioni. Sasa hayo atasema yeye baada ya kusimama kwamba atakuwa na muda au la. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi najua hana shida huyu mtumishi wa Bwana. Vitu vyako. Barikiwe Mungu kwa wakati mwingine ambao sasa ni wakati ambao tunamleta mtumishi wako ndugu yetu katika Kristo Yesu Mwokozi ambaye anatulisha neno lako. Ulimpa ujumbe huu wa kusema na kanisa. Baba, mtumie kwa namna utakavyo wewe, maana wewe Mungu ndiye unayempenda. Baba, ulijua leo tarehe hii ya mwezi huu wa pili atakuwa hapa, yeye pamoja na timu walioambatana nayo pamoja na sisi wote watakatifu tulio katika kanisa hili. Baba Mungu awabariki. Bariki mtumishi wako na neno likatufaa kwenye maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na mpaka mafuta mabichi ya nguvu za Roho Mtakatifu na utendaji wake ukae ndani yake, kupitia jina zuri la Yesu Mwokozi wetu, naomba na kushukuru. Amen. Hebu piga makofi mengi wakati anakuja.
Bwana yo yo, Bwana yo yo yo, Bwana yo yo yo, yo yo, yo yo, yo yo, yo yo.
Huwezi ukajiona mnyonge. Ukiwa unajua unapendwa na Yesu, utajisikia wewe ni mheshimiwa. Amina. Maana imeandikwa katika Yohana sura ya 12. Sikiliza mwana wa Mungu, sura ya 12 mstari wa 26, Yohana Mtakatifu, neno la Mungu wetu aliye hai linasema, na mtu akinitumikia anifuate, sio mimi Mipango, amfuate Yesu. Alafu anasema tena, na mimi nitakapokuwa, yani Yesu alipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Huyu ni Yesu, Mipango yuko hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu ni Yesu, waimbaji mtamzunguka. Huyu ni Yesu, wazee wa kanisa mtazunguka. Huyu ni Yesu. Wale vijana niliowaona hapa wanacheza masebene namna hii namna hii, wataketi na Bwana. Amen. Alafu sikia nikwambie, anamalizia anasema tena ya kwamba tena mtu akinitumikia Baba tamheshimu. Baba akikuheshimu wewe ni mheshimiwa. Mtikise jirani yako mwambie wewe ni mheshimiwa. Haleluya. Wewe ni mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa. Haleluya. Ukimtumikia Bwana wewe ni mheshimiwa. Haleluya, haleluya. Hata kama utakwenda kuomba kazi wakakutaka kimapenzi, wewe utakataa ukose kazi, lakini wewe ni mheshimiwa. Haleluya, haleluya. Wewe ni mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa. Hata kama umechumbiwa, mwanzoni alikuwa anasema I love you so much, baadaye akaona kama vile miguu yako yote ni ya kushoto, akahama akaondoka. Achana naye aondoke, wewe bado ni mheshimiwa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kamata mkono wa jirani yako, mwambie Bwana, jipe moyo mkuu, mwambie usijione mnyonge, wewe ni mheshimiwa. Haleluya, wewe ni mheshimiwa. Hata magonjwa kama yanakugusagusa, Yesu wetu atakuongezea maisha ya kuishi, atakuongezea tu siku. Hata kama umeambiwa ugonjwa hauponi, ugonjwa, nikupe ushahidi, maana wengine wanakuwa hawaamini. Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 5. Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno la Mungu wetu aliye hai linasema ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akuvika taji ya fadhili na wema. Mstari wa 5 anasema uzee wako aujaza mema, uzee wako aujaza wema, na ujana wako aurejesha kama tai. Haleluya, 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 haleluya. Sasa wengine wanaweza wakajiuliza, afande, jamani, leo mhubiri ni polisi. Haleluya, haleluya. Yesu anaokoa hata wanajeshi, Yesu anaokoa hata maaskari. Mhubiri wa leo ni jeshi la polisi Tanzania. Haleluya, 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 haleluya. Wakatae, sikia, sikia, wakatae wakubali, Yesu anaokoa. Haleluya. Oh mama, mama, Mungu akubariki sana, na wewe hautaondoka bure. Bwana amekuona. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haleluya, pigia Yesu makofi. Haleluya. Wale waliomfuta Yesu miguu hawakuondoka hivi hivi, walipata majibu. Haleluya. Wengine walikuwa bize na jikoni, walikuwa bize na kupika misosi na pilau, lakini Yesu anasema heri wale wanaopenda neno la Mungu, hao ndio waliobarikiwa. Mama mmoja akamkuta Yesu yuko kwenye mkutano, akamwambia heri tumbo lililokuzaa, akamwambia heri na manyonyo.
Shetani akakwambia ibada imeharibika, hakuna somo. Haya ndio masomo. Haya ndio masomo. Haleluya. Haya ndio masomo. Kwa sababu kama ni kusema uzinzi ni dhambi, wahubiri wameshahubiri sana, wachungaji. Kama ni kusema pombe ni dhambi, wahubiri na wainjilisti wamehubiri sana. Kama kusema rushwa ni dhambi, watu tumeshahubiriwa sana. Lakini wakufa ni wakufa tu. Kama ni mzinzi ataendelea na uzinzi, kama ni wa rushwa ataendelea na rushwa. Kwa hiyo jamani, hii ibada ndio tunaendelea na masomo. Haleluya. Hata kama sikia, hata kama ningeanza kuleta somo, wakufa ni wakufa tu, na wakupona, hata ukihubiri dakika 5 atapona tu. Haleluya, haleluya. Yesu wetu anaokoa, polisi wanaokolewa. Na niwaambie nisiwaambie, yule mtumishi wa Mungu ndio mtumishi wa Mungu hapa. Pigia Yesu kwa ajili ya huyu. Pigia Yesu kwa ajili ya huyu. Nataka niwashangaze. Nataka niwashangaze wana Kidatu, watumishi wa Mungu. Huyu mnayeona hapa na tabasamu lake, huyu ni mwanajeshi. Haleluya. Ameokolewa na Yesu. Haleluya. Yesu anaokoa hata wanajeshi. Haleluya. Haleluya. Huyu ni mwanajeshi na ni daktari. Haleluya. Lakini ukimuona wakati mimi ananifanyia video shooting, nilikuwa na wale dancers wa Yesu wacheza show, nikamwambia ndugu zangu, huyo mnayemuona ni mwanajeshi. Yule dada akabaki anashangaa, ni mwanajeshi. Yaani akiona na tabasamu, akiona upendo, akiona nini, maana tumezoea kwamba wale wako yani ni wa kuogopa, lakini kwa Yesu wanajeshi wanapiga magoti, wanasema asante Yesu, asante Yesu. Wanajeshi wanaokolewa. Haleluya. Na ndio maana tunasema mataifa yote, marais wamjue Yesu, makabila yote wamjue Yesu, wabunge wote wamkimbilie Mungu, jeshi la wananchi, polisi, magereza, zimamoto, uhamiaji, vyeo vyote tusaluti kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nafurahi sana mimi ninapofurahi naona moto huu, Yesu anafurahi zaidi. Amen.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato.
Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba toa somo, toa somo kwanza, halafu hata breki zikikatika tutakakoishia ni huko huko, maadamu dereva ni Yesu. Haleluya, haleluya. Ninatoa somo, ninatoa na mistari ili shetani asije akakurubuni kwamba mhubiri wa leo katumia akili zake mwenyewe. Situmia akili zangu, natumia Yesu na neno lake. Haleluya. Jamani, niambie watumishi wa Mungu, ibada zilizoko katika Roho Mtakatifu lazima ziwe na moto. Haleluya. Ndiyo maana tunavunja utaratibu wa kusema kwamba twende ado ado. Mimi wakati nimekaa hapo nilipoona waimbaji wanaimba, mimi si ndio mhubiri wenu leo, nikanasikia kunyanyuka. Hawa si ni waimbaji wenzangu? Cheza cheza hapa kidogo, nikacheza cheza kidogo kwenye sifa, nikashindwa kuvumilia, nikasema sasa na mhubiri anavunja utaratibu. Nikaanza kutoka mdogo mdogo hapa, nikasogea hapa leo, na mimi nikaanza kuyarudi, na mimi nikaanza kuyarudi kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Fanya kwa kusudi lake. Hiyo ni 16a. Maana kila kitu Mungu amekifanya kwa kusudi lake. Haleluya!
Yeme.
Mpende huyo ni wako. Hata kama wengine watakwambia anatembea kama guta mbovu, usijali, huyo ni wako.
Ni wa kwako huyo.
Haleluya.
Hey.
Nimekuja, tazama kule, siridhishwi, sipati nguo, sipati mahaba moto moto. Yesu, nimekuja unipokee. Na Yesu pendo lake ni la kweli. Haleluya! Akisema nakupenda, anakupenda kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Ndio.
Cheza na mimi sasa.
Bwana sasa. Huyo ni Bwana.
Njoni wana wa Mungu, ndio mahubiri yameisha jamani, ndio mahubiri yameisha. Haleluya! Njoni tucheze tu tupate raha kwa Yesu. Ndio mahubiri yameisha, mahubiri yameisha jamani, njoni tucheze tu. Haleluya, haleluya. Sikia, sikia. Huyu Yesu ni Bwana. Yeye mdogo. Maandiko mwenyewe Yesu Mungu awabariki watu wote jamani. Awabariki watu wote jamani. Akakutane na hitaji lako. Akakutane na hitaji lako. Yesu ni Bwana. Najua sana. Haleluya.
Yeah.
Vile ulivyo wewe msifu Mungu. Tumeona mchungaji anasema mimi kwa sura hii mama mchungaji kanipendaje. Yesu alikujua Bwana. Yesu, Yesu, haleluya.
Kama huna wivu, mchapie Yesu basi makofi. Mchapie baba yetu mchungaji makofi na vigelegele. Chapa makofi tena. Chapa makofi tena. Yeah.
Yesu alijua utapata mrembo, yani anafanana na wewe, ndio maana unachunga kanisa na yeye yupo.
Kabisa. Safi kabisa. Unapendeza. Na jina wake.
Maana wapo watumishi wengine, mchungaji yupo kanisani, au mzee wa kanisa yupo kanisani, au mwinjilisti yupo kanisani, au shemasi yupo kanisani, lakini mke wake hayupo, walishagombana, mume wake hayupo, walishagombana. Lakini Mungu pamoja na hiyo African color alikupa wakafanana.
Shida maishani mwako, Mungu akafanya jambo. Haleluya, haleluya, oh, haleluya. Bwana, watoto wako wako hapa Mungu, wamelisikia neno lako Mungu lilonituma, nami nimelifikisha Bwana. Wahudumie watu wako Mungu, wa kike na wa kiume wako mahali hapa Bwana. Wewe unajua shida ya dada huyo, wewe unajua shida ya huyo kaka, wewe unajua shida ya huyo baba, wewe unajua shida ya huyo mama, wewe unajua kila mtu kwa nafasi yake, iwe ni kwenye huduma yawe, tunaliita jina lako Mungu, maana wewe hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa Bwana. Ulionayo ni nini? Hawa waliokuja hapa sio kwamba hawa ndio watenda dhambi. Neno linasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Njoo, njoo mchungaji, wazee wa kanisa, watumishi wa Mungu, mama mchungaji, mashemasi, watu hawa wawekewe mikono, wawekewe mikono, watamkiwe neno, watamkiwe neno. Yawezekana wengi mchungaji hawapendi watende dhambi, lakini Ibilisi ambaye ni adui yetu anaweza akamkamata binti au kaka. Mungu ni mwaminifu, anatenda. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, katika jina la Yesu, watu wako hawa Bwana, watu wako hawa Mungu, ukawakutanie Bwana, nguvu yako na mamlaka yako Baba ikawafunike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kutana na watu wako hawa Bwana, uweza wako Mungu ukawaguse kwa mkono ambao ni wenye nguvu na uwezo na mamlaka.
Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai Bwana. Baba, endelea kutembea katikati ya watoto hawa, wabariki Bwana, kila mmoja haja ya moyo wake. Baba, naomba ukutane naye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kutana naye Bwana, kutana naye Bwana, kutana naye Bwana, kila aina ya nguvu za giza toweka,
Yesu Kristo, uweza wako Baba uwazungukie watu hawa, kama ni dhambi, kama ni kazi, kama ni masomo, kama ni ndoa, kama ni watoto, Yesu Kristo uwafunike Mtakatifu, nguvu yako iwafunike Bwana, mamlaka yako Baba.
toweka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awape neema, Bwana awape baraka, Bwana awape baraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina. Unataka ufe kwa ajili ya maneno ya watu? Nataka niseme usife. Nataka niseme usife moyo. Ujumbe umekuja kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Umekuja kukutia moyo, umekuja kukufariji, umekuja kukupa nguvu katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu ni wewe Baba, katika damu ya Yesu. Barikiwe kwa matendo yako makubwa, kila aina ya nguvu za magonjwa zikanyamaze. Sema neno kwa Bwana sasa. Sema kati tunamalizia, sema sasa. Sema kama ni magonjwa, ambie mwisho leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie na yakausha kwa jina la Yesu. Mwambie na yakausha kwa jina la Yesu. Tunatembea na wewe sasa. Tembea na Yesu sasa, usitembee na maneno ya watu. Maneno ya watu hayawezi kuzuia baraka za Mungu. Tembea sasa na Yesu sasa. Tembea na Yesu sasa. Tembea na Yesu sasa. Kwa mtu anaumwa, nyosha mkono. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.